Peke yake anastahili, hatuna mwingine, ni yeye Bwana. Kupokea imba wastahili, anastahili peke yake Bwana. Ndio maana ametupa neema ya kuweza kukutana jioni ya leo. Mwadhimishe maana na kusikia. Peke yake anastahili, hatuna Mungu mwingine ila ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya jioni hii njema, jioni yenye kibali mbele zako e Bwana. Asante kwa ajili ya kibali ulichotupa na asante kwa ajili ya amani yako ambayo e Mungu tunaiona. Semina hii ni ya kwako e Bwana. Simama nasi pamoja na hawa ambao wanaifuatilia kwenye mitandao. Ninakusihi jioni ya leo ikawe ni jioni ya kukutana na kila mmoja, na tutakapoomba tunaomba mbingu ziwe upande wetu, ukasikie maombi yetu ukatujibu, na watu wako e Bwana wakafunikwa na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. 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 Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Ni mshukuru sana Mungu kwa ajili yako we ambaye Mungu amekupa neema ya kuwepo katika semina hii siku ya leo. Na mshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji msaidizi wa kanisa hili kwa hapa Kahama. Ningeomba upige makofi kwa ajili yake. Tunamshukuru Mungu kwamba tuko na theolojia, tuko na parishweka, tuko na watumishi mbalimbali, wazee wa kanisa, lakini vikundi, lakini tuna watu wetu wa media, tuna praise. Tunambariki sana Mungu kwa jioni hii ya leo. Amen. Lakini jambo lingine ni kwamba tunaendelea kumbariki Mungu pamoja na utulivu ulioko katika nchi yetu yote siku ya leo. Kila ukipita mahali ni kwamba kumetulia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hakuna damu iliyomwagika kwa jina la Yesu. Sema amina. Tunambariki Mungu katika hilo, na tunaomba Mungu aendelee kutupa neema ili tufanye kazi tukafanikiwe, na tunaamini ya kwamba kuanzia kesho na kuendelea bado amani itaendelea kuwepo na utaenda kazini, na ninakuombea ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika somo letu zuri ambalo linasema umuhimu wa kufanya ibada binafsi na Mungu. Na nikakwambia kuna ibada nyingi ambazo zinafanyika na watu wengi wanaabudu. Nikakwambia kuna ibada za Jumapili, kuna ibada za jumuiya, kuna ibada za mikesha, kuna ibada za fellowship, kuna ibada za mazishi, kuna ibada mbalimbali zilizobeba matukio, ibada za harusi. Lakini ibada hii ninayokwenda kukufundisha ni ibada ya kwako binafsi, pale ambapo unakaa na kumwambia Mungu, ninatamani kusema na wewe, nina mambo ya kukueleza Mungu, nina mambo ya kukushirikisha Mungu. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Mungu anataka watu ambao wanaleta hoja zenye nguvu kwake. Kwa hiyo ibada hii si ile ibada ya jumuiya, sio ile ibada ya kuomba alimradi, sio ile ibada ya kuja kwa sababu imesemwa kuna ibada, imesemwa kuna semina, ngoja niende. Hapana, ni pale ambapo unasimama unasema ninamhitaji Mungu kuliko kipindi kingine chochote, na utaenda kuziona nguvu za Mungu utakapomfanyia Mungu ibada ya kwako binafsi Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa watumishi wa Mungu, tunaposema ibada binafsi, tunapozungumza kwa habari ya ibada binafsi, Yesu Kristo mwenyewe alifanya hii ibada. Naomba nikukumbushe kidogo nilipokuwa ninafundisha hapa nikakwambia Yesu Kristo alipoanza kazi yake, la kwanza kabisa, hebu punga mkono kama unanisikiliza kwa makini. Kabla ya kufanya kitu chochote alifunga siku 40. Ni maombi yake binafsi. Sema amina. Hakuwa nyumbani, lielewe hilo swala. Alikwenda nyikani akakaa huko siku 40, hali hanywi, anautafuta uso wa Mungu ili ule utume Mungu aliompa kwa ajili ya dunia aweze kufanikiwa. Na alipotoka kule nyikani hajakutana na wana maombi, hajakutana na fursa, alikutana na shetani. Lakini lile neno alilolipata kwenye maombi lilimshinda Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo mwanzilishi si tu kwamba ni hawa wanaokufundisha, lakini Yesu mwenyewe alitilia maanani ibada yake binafsi. Jambo lingine, Yesu Kristo alikuwa anakwenda Getsemane. Wale ambao mnajua kwa habari ya safari ya Yesu na hasa kipindi kile ambacho anakaribia kuteswa na kufa na kufufuka, Yesu Kristo hakuwa nyumbani, hakuwa barabarani, hakuwa katika kuhubiri, lakini alikuwa ile bustani ya Getsemane, na alikwenda pale peke yake. Kulikuwa na jiwe, alikuwa anapiga magoti. Mungu alinisaidia, nilikwenda na nikaliona hilo jiwe, wapendwa, liko mpaka leo. Yesu Kristo akaomba akiwa anawaza kwa habari ya msalaba. Katika kuwaza kule, mishipa ya kwenye macho ikawa imepasuka, alafu machozi ya damu yakawa yanamtoka. Alikuwa kwenye ibada binafsi. Kuna namna ambavyo wapendwa tunaishi, na mimi nikuombe leo, unaweza ukaja kwenye ibada usikae kijumla jumla. Unaweza ukawa kwenye kwaya, yani usikae tu yani kijumla jumla. Nimekutana na watu wengi na hawa watu wanatia huruma. Unakutana na mtu kabisa karne hii ya 21 anakwambia watanionaje? Acha wakuone watakavyokuona katika jina la Yesu Kristo. Wewe songa mbele na Yesu wako, sema amen. Watakuona kama atakavyokuona. Hujai kukutana na mtu anakuja na jambo lake kubwa, anasema sijui nianzie wapi au nimalizie wapi. Anzia hapo hapo, sema amen. Hizi ni lugha ambazo wakati mwingine hazijabeba utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo elewa, Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na ibada yake binafsi. Alikuwa anaomba mpaka yuko msalabani, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watu hawaelewi, lakini yeye yuko kwenye maombi. Na Biblia inasema wakati anaomba, malaika akaja akamtia nguvu. Ibada yako binafsi jioni ya leo ikutie nguvu ya kuinuka na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu huyo huyo ninayemsema jioni ya leo aliyefanya ibada binafsi, tumwangalie kwenye kitabu cha Marko ile sura ya kwanza. Angalia Marko anamsemaje huyu Yesu kwenye ibada binafsi. Kwenye ibada yako binafsi, hakikisha ni mtu ambaye una ibada binafsi na Mungu. Kitabu kile cha Marko ile sura ya kwanza na mstari ule wa 35, maandiko yanasema hata alfajiri na mapema sana. Hebu sema alfajiri na mapema sana. Wapendwa, kuna alfajiri, lakini huyu anasema alfajiri na mapema sana. Niliwahi kufundisha hapa, wale mnaokumbuka, nikasema kuna wakati unaoitwa jioni wa saa 1 mpaka saa 4. Kuna wakati ambao unaitwa usiku wa manane kuanzia saa 6 mpaka saa 8, inaitwa usiku wa manane. Kuna Masaa yale ya kuanzia saa 9 mpaka ile saa 10 tunasema ni alfajiri au awikapo jimbi. Lakini kuna saa 11 mpaka saa 12 mpaka saa 1, hiyo tunaita ni asubuhi. Kwa anaposema alfajiri na mapema sana, tunazungumza kwenye saa 9, saa 10 ya usiku, karibu kuna mapambazuko. Yesu Kristo anaacha usingizi, Yesu Kristo anaacha kupumzika. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndio yanayoitwa maombi binafsi, ibada binafsi. Watu wengi hawaelewi wapendwa. Naomba nisikilize jioni ya leo. Hiki kitakusaidia kama mtumishi wa Mungu. Unataka kumwona Mungu kwenye maisha yako, unataka kumwona Mungu kwenye maombi yako, hili jambo litakusaidia. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu kweli. Kama ukisoma maandiko, Yesu Kristo ni Mungu kweli. Na Biblia inatuambia hatuna miungu watatu. Hapana, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Zile nafsi tatu ni utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunaposema Mungu Baba na Yesu yupo, Mungu Mwana na Yesu yupo, Mungu Roho Mtakatifu na Yesu yupo. Hatunaga miungu watatu, tuna Mungu mmoja. Sasa unisikilize sentensi hii, na hasa wale waombaji. Yesu Kristo pamoja na kuwa ni Mungu kweli, kilichomsaidia kutenda miujiza ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi. Alipokuta watu 5,000 hawana chakula, aliomba. Alipokutana na Lazaro amekufa, aliomba. Aliomba. Na alipoomba Lazaro akafufuka. Yesu Kristo ndiye aliyesema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kabla ya kifo chake Yesu aliomba. Sasa wana maombi wote unisikie popote ulipo unaponifuatilia saa hii, hata kama unanifuatilia kwenye mtandao, ili tujue umembeba Yesu, tabia za Yesu zitakuwa ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishaona mtu hapendi maombi, na kuna watu wengi karibu 70% ya kanisa kwa nyakati hizi hawapendi maombi. Hawapendi maombi. Kuna watu hawapendi maombi. Kuna watumishi wengine hawapendi maombi. Kuna waimbaji hawapendi maombi kabisa. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma, wao watasema imbeni bila kukoma. Waliokuwepo ibada ya Jumapili ilikuwa na watu wengi hapa, palikuwa pamejaa. Na nilisema nao nikasema, kama unahubiri lakini Yesu hahusiki na hayo mahubiri, bado hayo mahubiri ni bure mbele za Mungu. Kama unaimba lakini kuimba kwako Mungu hahusiki, uko kuimba kwako ni bure kabisa. Sikiliza, kuna mtu mmoja huyo alikuwa ni mtumishi. Sasa naposema mtumishi, hata mimi hapa ni mtumishi. Ilikuwa ikifika Jumapili, hebu tupungiane hewani namna hii. Jumapili anapiga simu kwa viongozi wake, kama Simba na Yanga wanacheza, hahudhurii ibada, hasimamii ibada, na amekufa na tumemzika kabisa kabisa. Na yule ndiye anapiga zile ngoma kabisa, yani za kutafuta ushindi. Sasa sikwambii kati ya Simba na Yanga ni upi, lakini alikuwa anasema ni bora kuacha kazi kuliko niache kwenda uwanjani asubuhi na mapema. Lakini mtu ambaye yuko kwenye utumishi, kwa bahati amekufa tena kifo kibaya cha maumivu mabaya kabisa. Ni Simba na Yanga. Anakuambia siwezi kwenda ule mchana na kwenda asubuhi kuchukua sita. Ile wakati watu wanafunga magoli, yeye anapiga hivi kabisa, na TV zinamchukua na viongozi wanajua huyu kwa habari ya Simba na Yanga huwezi kumtoa. Sasa kitu chochote kinachokutenganisha na Mungu wa kwako, hiyo ni miungu mingine kwa jina la Yesu Kristo. Na nakuombea jioni ya leo, Mungu awe wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watumishi wa Mungu.
Tumekaa mahali hapa. Hili ni kanisa la Agape, ni kitovu cha huduma mahali hapa, ni mahali Mungu amepachagua. Miaka mitatu minne ijayo, mahali hapa nakwambia dunia itapafahamu. Ninataka Mungu ainue waombaji watakaoiombea kazi ya Mungu mahali hapa Agape, katika jina la Yesu Kristo. Hamjaelewa ninachokiona, hamjaelewa ninachokuambia, lakini ni kweli. Kuna watu wanaiona kama Agape ni ya kawaida, lakini tunakokwenda sio hapa, tunapanda katika jina la Yesu Kristo. Mahali hapa wapendwa, mnafurahia, mnapaki, mna eneo kubwa. Miaka mitatu minne ijayo, mitano, hii parking itakuwa ni ndogo. Tajikuta hili eneo ni ndogo kabisa, kwa sababu watu hawajajua ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia kwenye kanisa lake. Ninakuombea mtumishi wa Mungu, kama Mungu amekuita kuimba, imba sana kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Mungu amekuita kuhubiri, hubiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekuita kuomba, omba kweli kwa jina la Yesu Kristo. Umeitwa kusaidia, saidia mpaka mbingu ishuke ikutetee, ikusaidie kusaidia kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama umeitwa kushuhudia, shuhudia Yesu, usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ngojeni niwape ushuhuda wapendwa, na ushuhuda huu ni ushuhuda wa binafsi sana. Mungu 2016 Mungu alikuwa amenipa gari, na ile gari ipo, ni gari moja nzuri sana, naomba nisitaje, na Mungu amenisaidia kwamba naibadilisha ili ije mpya kwa jina la Yesu. Namba hii haiwezi kapita hivi hivi na mimi nisionje kwa jina la Bwana. Sema amen. Ile gari ilikuja kwa sadaka, ni mtu alipona akanipa ile gari. Nilikuwa nimeenda kuhubiri nikiwa na Biblia kama hii, nimeenda kuhubiri, alafu huo muujiza ukawa umetokea wa gari. Sikuwahi kutoa mia wala ya pipi, gari ya kueleweka, gari kubwa, gari nzuri, hata nikija nayo hapa utaipenda kwa jina la Bwana. Full AC inaenda kila mkoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu mnaniita peke yangu, mkiniita na timu yangu tunatia nayo timu hapa kwa jina la Yesu. Sema amina. Ile Biblia niliyokuwa ninaihubiria nikaichukua nikaiweka pale mbele kwenye kioo, nikaikita hapo. Hapa panaandikwa Biblia kama unavyoona, nikaikita hapa pap. Huu ni mwaka wa 10, haijawahi kutoka hapo. Akinikamata askari ile anasogelea hivi, anakutana na Biblia, anajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Ile gari haikamatwi hovyo, haiharibiki hovyo. Na kuhakikishia, mpaka siku moja nimesafiri na wapendwa, wananiambia, Mlawi, unavyokimbiza gari inakuwaje hukamatwi? Nikawaambia Yesu yuko hapo, yuko hapo. Na kuhakikishia imeenda garage iko hapo, imeenda rangi iko hapo, haijawahi kutoka. Toka nimeiweka pale pap, haijawahi kutoka. Miaka 10 naipeleka car wash, inaoshwa, Biblia inarudishwa pale, na inakita, inajibana kabisa kwenye kile kioo cha mbele, inajishikilia hapo, haitoka. Miaka 10 haijawahi kutoka hapo, imetulia hapo, kwamba huyu anaendesha hii gari au huyu mnayemwona dereva, kabla hujaongea naye ujue amekutangulizia Yesu, wewe afande. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nawaambia kama nimekosea nipigeni fine, alafu mimi nikipigwa fine maisha yangu yote, ili wajue nimeokoka, nasogea hapo mbele, alafu nalipa hiyo fine, alafu naambia afande nimeshamaliza, naondoka. Yaani nalipia hapo hapo, anajua, alafu naondoka, sitembei na deni hata kidogo, na najua mbele nitafika salama. Kuna siku nimetoka Dar es Salaam, yakaanza kunipita maprado, sijui manini, ma Land Cruiser, ma Audi, ma Ford Ranger, mbio mbio mbio. Nikawaambia nyie, Hamjajua, amnipiti. Hii ni sikukuu, ninajua kiko mbele nini, na kuhakikishia nimefika mbele. Magari 20 yamepaki hivi, ni faini tu analipa. Mimi naambiwa nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na mkaga ile asubuhi na mapema saa 9 naokoa muda. Nikifika hiyo Chalinze najua kumekucha saa 12. Naanza kuangalia vibao 50 80 50 80, hawanipati. Miaka 10 Yesu anahubiriwa kwa jina la Yesu. Ukisimama Yesu anaokoa. Ukienda kwenye huduma ni Yesu. Ukiongea na mtu ni Yesu. Ukiwa mafichoni ni Yesu. Umesimama na mtu ni Yesu. Umekutana na binti ni Yesu. Umekutana na mke wa mtu ni Yesu. Umekutana na marafiki ni Yesu. Wote wanaosikia neno Mlawi hawatajua mfanyabiashara, hawatajua mkulima, wanajua neno Mlawi, huyu tunamjua ni mtumishi wa Bwana. Na mimi nakuombea uwe na Yesu wako anayetambulika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nimekupa huu shuhuda ili ujue ya kwamba unapoona watu wameinuka, unapoona watu wanapiga hatua, si kwamba wanapiga alimradi, lakini nataka nikwambie kuna gharama ya kumbeba Yesu peke yako. Na ngoja nikwambie, kuna watu wengine wakiwa kwenye ibada ndio hapo unakuta wanaomba. Akitoka ibada nyumbani hawezi kuomba, hawezi kuomba. Na kuhakikishia hapa kanisani utaomba, na nakwambia utapita kila mahali, lakini fika kule nyumbani ili ujue kule nyumbani kuna nguvu za giza za kutosha. Huwezi kuomba na mume wako, huwezi kuomba na mke wako, watoto wako hawajui hata kama unaomba, kila mmoja kivyake. Lakini niliwaambia wanangu, kama hamjajitegemea, hakuna kula chakula kabla ya ibada. Ni chakula kinapikwa saa 2 kasoro. Chakula nyumbani kwangu lazima kiwe kimeiva, hapo kimechelewa. Lakini cha kwanza tunanyanyuka wote. Uzuri Mungu amenipa nyumba, amenipa sebule, amenipa na dining iko pale, na meza kubwa na viti vya kueleweka. Kwa hiyo tunakwenda kwenye sebule, tunaomba na tuna msalaba, na nina kitu kama hiki, podium kama hii ya nyumbani kwangu, na tunaongoza maombi. Na tukimaliza, watoto waelewe wasielewe, madam ni wanangu, lazima msimame nilikosimama baba yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mnapenda maombi, hampendi, lakini madam mpo kwangu, Mungu wangu ndiye mtakayemsujudia. Sema amina. Tunakaa hapo, tenzi zote za rohoni zimeandikwa, jina la baba, jina la mama, la mtoto, mpaka hata na ya mgeni ipo. Na tuna mzee wa kanisa, mwanangu wa mwisho akiwepo, ndiye anaandaa ibada. Tunafanya maombi pale, tunaomba, tunamaliza. Kama kuna neno tunaliachilia. Kama ni mtoto anahubiri, atasimama hapa kama mimi. Anaposimama kuhubiri kama mimi, si kwamba tumemwekea hiki ili aweze kuhubiri, hapana, tunamwandaa ili aweze kusimama mbele ya watu, awe kiongozi kwa baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Ile nimeitengeneza ya kwangu nyumbani, wanaihubiria, lakini kwenye jumuiya natumia ya kwangu. Lakini kwa kuwa watoto wangu natamani baadaye wasimame mbele ya watu, wasiogope, wajiamini. Ni sehemu ya mazoezi, lakini ibada kwa jina la Bwana. Tukishamaliza tunakwenda kula. Tukimaliza kula, kama kuna anayekujua kitandani anawahi kujisaidia, anaenda kulala. Anayetulia hapo, mwenye homework zake, mwenye nini, anabaki hapo. Sisi kama tunaenda kulala, ofisi yangu mimi iko chumbani, kama nina kazi, kila mtu anatawanyika, anakwenda kwake. Kwa nini? Kwa sababu tu tunatamani Yesu asiwe wa barabarani, lakini awe ndani yetu na kwenye malango yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na ukichunguza watumishi wa Bwana, vita kubwa haipo kanisani. Kanisani watumishi wapo, hata mtu akiwa na pepo hapa ni dakika pepo litaondoka tu. Hata kama kuna vitu vimestaki, yani Vitaachia tu, kwa sababu mahali hapa madhabahu za kimungu ni nyingi. Tuko sisi, tuko na maombi, tuko mchungaji, tuko mtheolojia, tuko wapendwa waliokoka, yani tuko wa kutosha. Kwa hiyo hata shetani angeita majeshi ya kuzimu, majeshi tulio nayo sisi ni makubwa kuliko ya kishetani. Vita kubwa iko pale nyumbani kwako, na watu wengi hawaombi nyumbani. Hata hapa huko asubuhi ya leo umeamka bila maombi na umekuja mpaka hapa, na pia hujui hata umekuja kuomba nini. Tuko siku tunakimbilia ya tatu na kesho tunaingia siku ya nne toka Jumapili, lakini inawezekana hujajua agenda za kuomba za mwezi Julai, ya kwamba ni msimu wa pili wa mwaka na unatakiwa kuwa wa tofauti na unatakiwa kuomba. Mtumishi wa Mungu, niko mahali hapa nimebeba cha Mungu, namna ya kwako ya kukaa umwone Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pointi yangu ni hii: ukiwa umembeba Yesu, hautasema nina Yesu, ila tabia za Yesu zitaumbika ndani yako. Sema amina. Mbona upigi makofi? Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele kabisa. Hautawaambia watu nimeokoka, watajua tu kwamba nimeokoka. Niliwahi kupanda gari tena, nakuja huku huku Kahama, nikakaa na dada mmoja amekunja ndita kama amebatizwa ubatizo wa ndimu, ametulia namna hii, na mimi nimekaa hapo pembeni yake, hakuna shida. Na mimi nikatulia kabisa, tena nikaona nimechoka, nikachapa ka usingizi naweza kwa tukaanza pale, wapendwa, tunafika eneo la kula, anasema sijisikia hata kula, na mimi nikamwambia kula ili nini? Nikakausha ili zikipita soda nipige na biskuti huko kwenye gari, lakini injili ipigwe. Tumefika huku karibu sijui na Tabora huko, dada ya watu akasema niko tayari kuokoka, giza limeshaingia. Kwa nini asiongozwe sala ya toba? Kwa nini nisichukue namba ya simu? Ni mtumishi wa Mungu mpaka saa hii na ana matumaini. Ndoa ime wanakwaya, usimbebe Yesu wa baba yako, beba Yesu wako mwenyewe. Kijana, beba Yesu wako mwenyewe. Baba, beba Yesu wako mwenyewe. Mama, beba Yesu wako mwenyewe. Kila mmoja alikuja na kila mmoja atatoa hesabu yake mwenyewe. Wewe mbebe Yesu wako mzima mzima, kaa naye, omba naye, lia naye, mweleze mambo yako, atakusaidia. Na mimi ndio kitu ninachokuambia na ninakusaidia jioni ya leo. Kuna watu ameenda mahali akikuta watu wanakaa hivi, naye anataka akae nao, afanane nao. Hatujaitwa kuishi Hebu angalia mstari mmoja tu, moja, uone maombi haya, ibada hii ya kipekee ambao watu walijitenga.
Anasema kitu cha namna hii, anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Hebu tupokee nyumbani wapendwa. Angalia, hawa watu wana nyumba, hawa watu wana ibada. Hekalu la Yerusalemu lilikuwepo, manabii, mitume walikuwepo. Kipindi hiki waamuzi wapo. Wakaenda kwa Ezra, wakamwambia, baba Ezra, sikiliza, wewe ni mwamuzi wetu, tumekuja kwako, tusaidie, mambo hayako sawa. Akawaambia, nini mnachotaka? Wakamwambia Ezra, angalia, kila kitu chetu kimesimama, hakuna kitu kinachoeleweka. Kwenye ndoa hakujakaa vizuri, kwenye maisha yetu hakujakaa vizuri, kwenye uchumi hakujakaa vizuri. Alichowaambia, aliwaambia hatuwezi kuabudu kimsarakambo, twendeni mto Ahava, twendeni kwenye ule utulivu, kwenye ile bichi nzuri, tutulie pale. Anasema tunakwenda kufunga. Kwa nini? Tunakwenda kujinyenyekeza mbele za Mungu wetu. Haya yanaitwa ni maombi ya kimkakati. Nini tunachotafuta? Ni kujinyenyekeza kwa Bwana. Okay, ili tupate nini? Anasema tupate njia iliyonyoka, kwa maana njia hii tulio nayo hatujafika. Tunafanya kazi, hatujakutana na baraka. Tumezaliwa, tumekutana na matatizo, magonjwa, roho za ukataliwa, watu wamefungwa, yani watu wamekata tamaa, watu wamefika mahali wanajiuliza, hivi kweli kuna Mungu ama tunabahatisha? Lakini nataka nikwambie, yuko Mungu ajibuye kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Yuko Mungu ajibuye kwa moto. Mimi nataka niwaambie wapendwa, naomba kila mmoja aje, mtu aliyenipa mkono wa shirika. Nilienda Dar es Salaam na nguo moja, nimeifua mpaka imebadilika rangi na sina taarifa. Kila mtu aliniona kama maskini. Kuna watu alimpigia mama simu na miaka 6 sijai kwenda nyumbani, akamwambia kabisa, hata huyu mtoto wako akifa huko Dar es Salaam atazikwa tu na halmashauri. Mama alichoka. Mamangu yuko hai, ana miaka 90, alichoka. Akasema nini? Baba akatuma mtu mmoja akasema, kama uko Dar es Salaam kumekushinda, rudi hapa kijijini. Kijijini kama kumenishinda, Dar es Salaam kumenishinda, nitakaa wapi? Lakini wapendwa, huyu Mungu asiyelala, nataka nikwambie, sikuwahi kumbebea mtu yeyote, hata Biblia, ili anisaidie, ili anishike mkono niweze kutoka. Lakini ilikuwa usiku mmoja, niko hoi, niko hoi. Ngoja nikwambie, mimi nilishaongea mwenyewe barabarani, hakuna hela, ninadaiwa miezi 3, nimelaza. Siku moja mwenye nyumba kanifungia nje na shilingi 5,000 tu, nikaenda kutafuta gesti, maana ni uswahilini na gesi ni shilingi 5,000. Sina chai, sina kitu chochote. Nimerudi nyumbani wapendwa, nikakuta kitanda, nikalala namna hii, nikaweka hivi miguu iko chini, nikalala. Nikaamka, ninajua pengine ni saa 3 ili nipike chai ninywe. Ilikuwa ni asubuhi, nikakuta ni saa 9. Saa 9 kichwa kinazunguka, sijui masaa yameenda. Najua ni asubuhi nipike chai, lakini nimeenda mpaka saa 9. Hali ni mbaya. Lakini siku moja ndani yangu tu kuliinuka kitu fulani. Mimi nilianza na uimbaji, ikaja tu kwamba kanyaga polepole, yani kabisa nikatengeneza huo wimbo unaitwa Kanyaga Polepole. Mungu akaniambia wako wenye mamlaka na wenye nguvu hawapo leo, lakini wewe Mungu, mimi Mungu nimekuita, usiogope, mimi ni kimbilio lako. Nikatulia namna hii, nikasema kwani wao wawezi wana nini na mimi nishindwe ni nani? Niliomba maombi ya aina moja tu, nikaenda kwenye semina kama hivi ili Nilihubiriwa neno moja tu. Nakumbuka yule mzee anaitwa Mzee Salu Dar es Salaam. Lile neno nilienda nalo nyumbani, halijawahi kutoka kwenye maisha yangu toka mwaka wa 99 niko Dar es Salaam. Wapendwa, nataka nikuhakikishie lile neno lilinivusha mpaka leo, likaniinua mpaka leo, likanitambulisha mpaka leo. Leo ni mtumishi, nimehubiri nchi 9 za Afrika, bara la Asia, nimeenda nchi 2 wapendwa, kwa sababu ya huyu Yesu. Sio kwa sababu ya kusoma, sio kwa sababu nina elimu, lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayemwinua mtu mavumbini, anamketisha na wakuu, katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji, mchungaji wangu alinisaidia, niwaambie na mtheolojia, mchungaji wangu alinisaidia, nikaenda shule, nimesoma certificate 2, nimesoma diploma 1 na degree ya theology kabisa, ni muhitimu kabisa vizuri bila tatizo. Lakini nakwambia yote yamekuja, nimeshaenda nje ya nchi, nchi zote nilizokutajia nimeenda, si kwa sababu ya kusoma, nilikuwa sijasoma, lakini Mungu amenipeleka, ameniweka panapo nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nchi moja jirani hapa, naomba nisitaje, nilienda kwa mara ya kwanza, nashuka uwanja wa ndege kwa mara ya kwanza, nimekutana kwanza, wakanitumia ile, yani kwamba ungependelea tukupokee na gari gani? Nikawaambia kwani nyewe mna gari gani? Wakasema kuna Hummer, kuna Range, kuna Prado. Wakaniambia hiyo Land Cruiser, hiyo Land Cruiser inafunguka hapa juu, unaweza ukasimama ukapunga namna hii. Nikasema hiyo hiyo ndio yenyewe, na nikataka kumuiga Magufuli wakati anapiga ziara zile za kwake, nikaichagua hiyo gari. Mimi nikaona tu nafika uwanja wa ndege alafu anipokee kwa mara ya kwanza. Nashuka uwanja wa ndege namna hii, nimekilia kila kitu, passport ile, ninatoka nje, cha kwanza nikakuta wamama zaidi ya 15 wamevaa sare, alafu vitoto vidogo vizuri vimeumbwa kama malaika, kimoja kimebeba bonge la ua, kingine kimebeba taji. Alafu nikasogea, na mimi nilijua naenda nje ya nchi, nikapiga 3 piece na tai yangu, nimekaa vizuri, nikaenda namna hii, nikainama, nikavishwa taji, nikabeba ua namna hii, nikatambulishwa paredi uwanja wa ndege, watu wamejipanga, huyu ni mchungaji, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Nikakuta wale wanaitwa scout, wale vijana wale wanaovaa vile kaki na vile vitambaa vya huko wanaitwa scout, wamekaa mahali pale. Nikaanza kuona hata hamna vita, hamna nini, lakini mbwembwe tu za hiyo nchi. Wakaanza kunilinda haraka, ninaongozwa hivi, nikaingia kwenye gari, gari naondoka. Nasema Mungu wangu, yani naenda kuhubiri nini kama nimepokelewa hivi na watu kiwango hiki? Sasa nikafika mbele, nikaambiwa kuanzia hapo utaanza kuona mabango yako na kuna watu wako kwenye maduka, unaweza ukasimama hata ukapungia watu wakajua kwamba ni wewe unapita sasa. Kama kawaida nilipunga namna hii, sema amina. Mungu anamuinua mtu kutoka mavumbini, anamketisha na wakuu. Ninasema na kijana wa Agape, hata kama wote wamekukataa, Yesu hajakukataa. Wote wamekukimbia, lakini Yesu hajakukimbia. Tengeneza msuli wako na Yesu atakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Niwaambie watumishi wa Mungu, na kujaga hii Kahama mnanipa heshima, na kujaga hii Kahama mnanipokea, mnanitunza, mnanilaza vizuri, na kuhakikishia wapendwa, mahali nimetoka hakuna aliyeamini kama huyu mtu iko siku hata atashikana mkono na mtu namna hii. Kukua kwangu watu waliamini nikikusalimia na kuachia umaskini niliokuwa nao. Lakini Mungu huyu asiyelala usingizi, anayemwinua mtu mavumbini akamketisha na wakuu, aliponiinua akaniambia kitu cha namna hii, Mlawi, kama nimekutoa kwenye hayo mavumbi nikakuleta hapa, Waambie na wengine naweza kuwainua nikawapeleka mahali na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu tutakayemwomba jioni ya leo akutendee muujiza mmoja tu, ili uamini ya kwamba Mungu yupo katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa kulia juu. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, e Bwana Yesu, tenda neno moja, tenda jambo moja ambalo kila atakayeliona hata niona mimi, atakuona wewe Jehova. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Na ninakuombea hivyo kwa jina la Yesu. Nimekuja kukutengenezea msuli wa maombi. Mbebe Yesu wako wa peke yako. Mwambie Mungu unainua watu. Nimeona ukiinua. Ngoja niwaambie, Agape, Agape ni watumishi wangapi walikuja hapa wakainuliwa ngazi kwa ngazi. Mimi nataka nikwambie, connect na hii madhabahu, hawezi kubaki chini katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, juzi hapa nimetoka kwa baba askofu, na baba askofu alinipokea hapa akiwa mchungaji wa kawaida, sema amina. Akawa katibu wa dayosisi, sema amina. Akawa msaidizi wa askofu, sema amina. Na akawa askofu kwa jina la Yesu. Nimetoka kutumika kwake, lakini alinipokea hapa nikiwa mwembamba kama spoku za baiskeli, lakini leo heshima ipo. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai, sema amen. Kuna watu walikuwa wanaimba kwaya hapa, wanapiga kinanda, ukiwaangalia wakipita hapo huoni chochote. Leo ni wachungaji na Ulaya wamekwenda. Uongo kweli? Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Walikuwa praise hapa wanaimba na kina nani wale walikuwa wanaitwa nani? Kuna binti mmoja ambaye sitamsahau, hayupo leo, lakini alikuwa anaitwa Rahabu. Miaka hiyo watu walikuwa wanaimba hapa, lakini leo ni wachungaji, leo ni watumishi wa Mungu. Kuna wengine tuliona ni vijana wa kawaida, kesho kutwa wanawekewa mikono, ni wachungaji, ni zao la hapa hapa Agape. Na kuombea, usiangalie wengine wakiinuka, ni zamu yako. Inuka kwa jina la Bwana, inuka kwa jina la Bwana. Uko mahali sahihi kabisa katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Sasa watumishi wa Mungu, ninaomba nimalize na mambo sasa ambayo yanatokea unapofanya ile ibada binafsi na Mungu. Jambo la kwanza nilikwambia, Mungu anafungua vilivyofungwa kwenye maisha yako. Tumepita hapo. Nikakwambia jambo la pili, Mungu anarejesha majira yaliyovurugwa kwenye maisha yako, na Mungu ametupitisha hapo. Lakini leo asubuhi tulikuwa kwenye hili eneo la tatu kabisa linalosema Mungu anakushindia vita yako na kuwatawanya adui zako. Mungu anakushindia vita yako na kuwatawanya adui zako. Mungu anakushindia vita yako na kuwatawanya maadui zako. Kitabu cha Samueli ile sura ya 7, Samueli wa kwanza 7, nisome mstari wa 3 mpaka ule wa 11, na hapa tutapata muda wa kwenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tutakomea hapo. Tunapoingia ibada ya kesho asubuhi, tunaingia kipengele cha 4. Kipengele cha 3 kinasema Mungu anakushindia vita yako na kuwatawanya maadui zako. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ni ya 7, tunaanzia mstari ule wa 3 mpaka ule wa 11. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake. Yeye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Mashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti Waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini Bethkari. Sema amen. Watumishi wa Mungu, naomba nikwambie, unaposoma hili andiko, niangalie huko mbele, unaweza ukafanikiwa. Unaweza ukadhani ni kwa habari ya matoleo. Hapana, ninaomba nikupe hii habari vizuri mno na ikusaidie kwa jina la Bwana. Wakati wana wa Israeli wanatenda dhambi, Mungu akawaingiza kwenye mikono ya Wafilisti. Kuna majira ambayo walipigwa na walipigwa vibaya mno, na hali yao ikawa ni mbaya. Sasa wakati mwingine hawa wana wa Israeli walikuwa wamebeba miungu waliotoka kule Misri wakaja nayo Israeli. Sasa walikuwa nayo, na unajua Mungu alishasema ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zenu. Asema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa wana wa Israeli walikuwa na hiyo miungu, na ile miungu ikamsababisha Mungu awaache. Wapendwa, kwenye maisha yako ukiwa unatumikishwa na madhabahu za adui, na madhabahu ziko nyingi, ziko madhabahu za kichawi, za kiganga, ziko madhabahu za magonjwa, ziko madhabahu za roho ya kukataliwa. Madhabahu ziko nyingi zinazotenda kazi kwenye maisha yako. Na kumbuka, ndani yako ni lazima uwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa Mungu amewaacha wana wa Israeli na wakapita kwenye mapito makubwa, wakaenda kwa Samueli. Samueli akawaambia, mnachotafuta nini? Asema kwa kweli tumemkosea Mungu, tunataka utusaidie. Akasema okay, twendeni kwenye bonde la Mispa. Wakaenda Mispa. Mispa ilikuwa ni bondeni. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati wamekuwa kwenye lile bonde, imetokea wanaendelea kumsikiliza Samueli. Samueli akasema kama mtamrudia Bwana na Bwana atawarudia. Nikuombe mpendwa, uko hapa saa hii na unanitazama, kwa jina la Yesu, tafuta kumrudia Bwana. Tafuta kumrudia Bwana. Unaweza ukaishi maisha ya mfanano ukadhani Mungu hayupo, Mungu hajibu, ukaona kama wana maombi ni watu wanaotafuta maneno ya kuongea. Si kweli. Mungu ni halisi, anatenda, yupo, alitenda kwangu, ndio maana niko hapa nikiwaambia huyu Yesu anatenda. Alitenda kwangu, atatenda na kwako. Sikuwa hapa. Kuna watu wananiona leo wanaokoka bila kuhubiriwa kwa sababu walijua maisha yangu. Sasa mrudieni Bwana, na mimi nilimrudia Bwana. Siku nahubiriwa, nilikuwa nimetenda dhambi kabisa, na ile dhambi ingenipeleka jehanamu. Mimi sijashuka mbinguni, sikuwa mtakatifu. Mimi nashangaa vijana wa siku hizi. Siku hizi vijana mnakuja mnatutishia hapa na vitu vinaitwa amapiano, sijui mapiano, mnacheza kama mazombi, mnarusha rusha mikono kama watu ambao mmekamatwa na mapepo na majini. Miziki ilikuwa ni ya kwetu. Akina yeke yeke, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kiwaambia watu yeke yeke hapa hamjui yeke yeke. Kina mama miaka hiyo anavaa nguo inaitwa nguva. Nyie mnajua nguva nyie? Jina la Bwana libarikiwe.
Si tumekaa nakaa hapa nanua na viumeme vya ajabu ajabu. Si tumeishi kwenye kipindi cha chemli. Chemli unaoshaji kile kio chake, unakiziba upande mmoja alafu unakifanyia, alafu ndio unakipangusa ndio kinatakata kwa jina la Bwana. Sema amen. Hey, mnakaa hapa mnavaa viatu vya ajabu ajabu, hamjai kuvaa DH. Mimi nimevaa DH. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, watu tumetembea na tochi ambayo ina alama ya chui pale. Kama hujawahi kupita hapo, si tulikuwa na kibatari, tulikuwa na taa ya chemli, mafuta ya taa, tulikuwa na jiko la mchina. Ile jiko la mchina likichoka, lile la kushikia mafuta linageuka kwa bakuli. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi kwa Yesu, sema amina. Wapendwa, huyu ndiye babangu aliyefungua lango la mimi kuja Kahama. Pigeni makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Nyie hamjawahi kuona santuri. Mnakaa hapa mnacheza tu na masabufa hapa. Masabufa hayo hamna. Si tulikuwa na kitu kinaitwa player, sahani kubwa kabisa kama karai, ile inanyanyuka inaenda hivi inashusha, unacheza santuri moja. Kulikuwa na kaseti, unabonyeza hapo juu, unajua ni kanda, haidundi. Unachukua lile nini linaitwa likibuyu au linaitwa ni kichungu kile cha zamani kile hakipiki tena, ndio mnaiwekea pale ili ile spika idunde. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaenda kucheza mziki, unakaa mnapanga huko kwamba mimi nitacheza na yule, mimi nitacheza na yule, mimi nitacheza na yule. Alafu mziki unapigwa, unaenda namna hii, unapiga mguu, unarudi, unaanza kuyaweka. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo hii yani unawaambia watu Yesu ametutoa mbali, ametutoa mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Unaenda supermarket kwenda kuchukua unga, unaenda saa hii ndio umetoka kwenye kibarua. Wengine huko kama Mbeya huko ndo ametoka kwenye mashamba ya mpunga, vibarua, sisi kahawa nini. Hapo unaenda mashine, unakuta mashine iko mlangoni, we uko hapa, unamaliza kusaga saa 3 ya usiku, wazazi wanakuja kukuchukua na hiyo taa ya chemli, alafu mnaenda mnapika bonge la uchi mzito, alafu mnaweka limao, ndio mnalala, nakojoa kitandani mpaka unaitika abe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Alafu leo mnahubiriwa habari za Yesu OG, mnachukulia maisha ya kawaida. Vijana, okokeni katika jina la Yesu. Mbebeni Yesu, bebeni Yesu kwa damu ya Yesu, bebeni Yesu. Tumekuwa na wiki hii na hii siku, sijui kwa nini imekuwa na nini leo. Nilitegemea tuwe na watu hapa, sielewa elewa hii nchi inaendaje, lakini Mungu atatupa amani. Nitamani leo tukae hapa tuombe. Namba 7 ya ukamilifu, tutulie hapa tuombe, tutengeneze maisha yetu na Yesu, tumuone Yesu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Baba yule pale ndiye aliniita, tumepiga injili mali, miujiza imeshuka. Wale watu wakasema muangalie mtumishi akipangusa hivi kile kitambaa kina upako, kumbe ni injili imegongwa kisawasawa. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Asema mtoeni huko ofisini. Mama mchungaji huyu ameenda kwa mume wake, kamwambia huyu jamaa ni hatari, angalia hizo nguvu. Wewe anza kuona tu akihubiri pale katikati, ana kile kitambaa chake akifanya hivi na kwambia miujiza inatokea. Haikuwa imetokea, iligongwa sawasawa na kina Mesha Kibukuku, tuko nao hapa. Sema amina. Ikaeleweka, ikatikisa. Ninakuombea na wewe utikise katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Kuna mtu anabarikiwa hapa, kuna mtu anabarikiwa hapa. Na mimi nataka nisikucheleweshe, ili nataka tuombe. Mamangu, Mungu akubariki sana. Yaani tuombe, tuombe. Nataka watu waombe, lakini usiombe kwa sababu ya mtumishi, usiombe kwa sababu ya semina. Omba kwa sababu unataka kumfanyia Mungu ibada ya kwako, ibada binafsi, kwamba kuna mahali Mungu amenitoa, kuna mahali Mungu amenileta, na kuna mahali Mungu ananipeleka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio.
Nadhani nikupe hii habari. Sio habari ya matoleo, hapana, ni ya ibada binafsi, na nitakusaidia. Na nikimaliza hii habari, nataka tuingie kwenye maombi. Nataka utulie, nataka kila mmoja, yani utulie, uanze kuweka akili yako, kifungo changu kiko wapi? Ni wapi nataka kumwona Mungu? Ni wapi nataka kumlingana Mungu? Yawezekana una afya, huna hela, ng'ang'ania hapo kwenye hela. Yawezekana unatafuta mtaji, ng'ang'ania kwenye mtaji. Unataka kuolewa, ng'ang'ania hapo. Unataka kupona, kila mmoja ana cha kwake. Jioni kia leo usiombe alimradi, mwambie Mungu nina agenda, shuka Mungu, nataka niseme na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe hii habari, na ndio nakwenda kukuombea kwa jina la Yesu. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Wakaenda pale Mispa, na walipokuwa Mispa ni bondeni, wametulia hapo na wanaenda kuomba. Na huyu mtumishi amewaambia tayari mmetenda dhambi, toeni hiyo miungu iliyoko ndani yenu. Na wakaanza kuitoa. Anasema mrudieni Bwana naye atawarudia. Ndio hapo nimewaambia wapendwa, rudini kwa Yesu. Toka Jumapili watu wameokoka hapa, na jana wanaokoka, na leo kuna kuokoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Mrudieni Bwana, iondoeni hiyo miungu, acheni hiyo dhambi, Mungu atawarudia. Na wale watu wakasema ni kweli unachosema mtumishi. Sasa kila mmoja niangalie huko mbele. Walipokuwa wamekaa bondeni, wameacha mashamba, wameacha nyumba, wameacha mifugo, wamebeba waume, watoto wake wote wako Mispa, hakuna aliyebaki nyumbani. Wanainua macho yao wakashangaa, wamezungukwa na Wafilisti. Wakaanza kupiga kelele, tunakuomba Samueli, mlilie Bwana ya kwamba atuokoe na hawa watu. Kwa hiyo walitegemea anze kusema Baba, katika sijui jina la Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu wa miungu, Baba shusha moto. Hakusema kitu cha namna hiyo. Akaanza kutembea, akatembea, anatembea taratibu, kwa sababu hakuwa na hicho anachokitafuta pale. Akaenda anatafuta mwana kondoo mchanga. Wakamwambia Samueli, sio wakati wa kutoa sadaka, hapana. Tunaangalia hatutoboi, hakuna pa kutokea. Ninakuombea, umekuja mahali hapa jioni ya leo, yawezekana umezungukwa na watesi, umezungukwa na magonjwa, umezungukwa na mikosi, umezungukwa na roho ya mauti. Ninakuombea jioni ya leo iwe ni jioni ya kuwatawanya maadui zako katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Yaani jioni hii ya leo mwambie Mungu, watawanye, watawanye, wameinuka kwako. Yawezekana ni maneno yamekuja kwako, yawezekana ni magonjwa yamekuja kwako, yawezekana ni roho ya kukataliwa imekuja kwako, yawezekana ni mikosi iko kwako. Mwambie Bwana, jioni ya leo ni ya kuwatawanya maadui zangu. Wamekuja kwa njia moja, waondoke kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo mchungaji, na sisi tuna kaushuhuda kakwetu hapa, mimi na mama mchungaji na mwinjilisti. Kuna mtu kavamiwa huko tu papa, hajiwezi, amekuja kwenye pikipiki nini, ameshikwa hapo, anatembeza yani ngumi nini hapa. Baba, kwani hata tumetumia dakika 5, mtu ametoka hapa ni mzima, anatembea mwenyewe. Sema amen. Tunamtaka huyo Yesu. Nikwambie, tuko na mama mchungaji hapa, hamna mtu ametumia nguvu. Tuko na mwinjilisti pale, hatujatumia hata nguvu, lakini Mungu aliyeko hapa ametuheshimisha kwa jina la Bwana. Sema amina. Yaani amekuja hajiwezi, akaondoka, ana afya, ni mzima. Tunamtaka huyo Yesu. Tunamtaka huyo Yesu. Wapendwa, sio Yesu wa Dar es Salaam, sio Yesu wa Mlawi, ni wa madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ameshikwa na watu wawili, lakini ameondoka ni mzima kwa jina la Yesu. Na mimi nilikuwa ni kama napita hivi, Nimetoka kula, mama mchungaji kaniambia ndani huko kuna huduma nimeitiwa, naenda kupiga power hapo. Huko moyoni nikasema yes, kama mama mchungaji anapiga power kimewaka. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na mimi nimevaa tu nilivyokuwa nimevaa. Sasa mbaya sana, mhubiri amevaa ndala, ndala za ndani. Sasa nikamwambia mama, wewe chomoka, ingia huko kwa sababu nimevaa ndala. Akaniambia kwani hizo ndala haziingii kanisani? Nikasema Mungu wangu, nikivuka huu mlango wa kanisa mama anielewi. Ikabidi nikakunja naye, tukaja naye hapa ndani. Yaani hatukuwa na mjadala, hamna cha salamu wala nini, lakini adui akanyamaza kimya na mtu akaondoka mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye Yesu wa leo tena mchana huu, yani kaondoka, na kuna watu hawa wanaopiga hapa wameshaanza kuja na kukamata hapa. Hatujatumia nguvu, hatujapigwa hizo ngumi ina hiyo mavurumai, lakini ile kumkamata ndio hapo hapo zile nguvu zote zikaishia hapo. Ndio Yesu tunamtaka, Yesu anayetenda hapo hapo, sio wa kesho wala wa kesho kutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nilikwambia hatutaondoka hapa Jumamosi kabla Mungu hajafanya kitu, na naomba afanye kwako katika jina la Bwana. Sema amen. Sasa nisikilizeni wapendwa, huyu mtu anaitwa Samueli akaamua kwenda akatafuta mwana kondoo mchanga, watu hawamuelewi, akamtoa sadaka. Nilikwambia Mungu anarejesha majira yaliyovurugwa. Kwa hiyo Nuhu ili aweze kukubaliana na Mungu alijenga madhabahu. Alipotoa madhabahu, Mungu aliondoa laana, Mungu aliondoa mapigo, Mungu akarudisha majira ya kupanda na kuvuna kwa jina la Bwana. Sema amina. Nikakwambia ibada binafsi ni lazima irejeshe majira yaliyovurugwa kwako. Sasa huyu ameona tumezungukwa na maadui. Hawa watumishi wanasema tuombe, lakini yeye binafsi akaenda akatafuta mwana kondoo mchanga akamtoa sadaka. Alipomtoa ile sadaka akamwomba Mungu, Mungu akapiga ngurumo ambayo haijawahi kutokea, ikawatawanya Wafilisti, kila mmoja njia yake. Na Biblia inasema walipotawanyika hawakurudi tena kwa Israeli. Na mimi jioni ya leo ninakuombea kwenye ibada hii ya kwako binafsi, Mungu awatawanye maadui zako, Mungu awatawanye maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Wamekuja kwako kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba, kwa damu ya Yesu Kristo. Walikupiga jana, wakakupiga juzi, lakini leo acha Bwana apige ngurumo. Mwambie Mungu uliyeshuka enzi za huyu mtumishi wako Samueli ukapiga ngurumo, shuka pale nyumbani, shuka pale kazini, shuka kwenye tumbo la uzazi, shuka pale kwenye afya, shuka kwa huyu kijana, shuka kwa huyu mama, shuka kwa huyu mjane, na utapona katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele mbele za Mungu aliye hai. Sema amen. Ninakuombea mpendwa, ninambariki sana Mungu kwa ajili yako, wala sikutegemea ungekuja. Kwa namna tu hali ilivyokuwa, watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba leo inakuwaje, mara wengine hawatoki, mara wengine wana hofu, lakini wewe umeinuka na kuja hapa. Mshukuru sana Mungu. Sasa tunaenda kumfanyia Mungu ibada. Ninaomba usimame kwa jina la Yesu. Simama tu mpendwa, simama, simama mapema hii, utaenda nyumbani vizuri kabisa. Nikukaribishe ile morning glory. Tunambariki Mungu siku ya toka Jumatatu tumekuwa na morning glory ya nguvu kabisa, na watu walikuwa wamejaa mahali hapa, na tutaendelea kesho kabla watu hawajaenda kazini. Tutaanza hapa na jioni tutakuwa hapa. Niwashukuru leo vijana mpo wengi, kwaya mpaka nimeona kwaya kuu wako hapa. Mungu awabariki sana, sema amina. Ndio, nimshukuru Mungu kwa ajili pia ya mtumishi wa Bwana atatusalimia hapa, babangu wa kiroho Mesha Kibukuku, kiongozi wetu wa NLC mkoa wa Shinyanga, tuko naye jioni ya leo.
Atatusalimia kwa jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka twende tukaombe mbele za Mungu, na ninakupa muda mzuri wa kwenda mbele za Mungu. Sikufundishi hata we unayenitazama saa hii staili ambayo unaenda kuomba, lakini natamani umvute Mungu wako, uhakikishe unapoomba unasema na Mungu. Angalia maisha yako, ni vita gani iko kwako. Pointi tulio nayo ni kwamba Mungu alipiga ngurumo kwa sababu ya mtu mmoja Samueli aliyetambua ibada ndani yake, akajenga madhabahu yeye pekee, lakini ikaokoa Israeli. Utakapoomba leo, Mungu anaweza akakuokoa wewe na watu wa nyumba yako. Anaweza akakuondoa kwenye hivyo vifungo, anaweza akakuondoa kwenye huo ugonjwa. Hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Kensa wapendwa, inapona. Tumehubiri watu wamepona kensa. Neno ukimwi linapona, ni neno tu, usiogope kwa jina la Yesu. Sema amina. Uvimbe unayeyuka, mifupa inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lisilo na mtoto litatoa kwa jina la Bwana. Viuno visivyotoa watoto vitatoa kwa jina la Bwana. Watu wasio na kazi watapata kazi. Yesu Kristo alisema, nimelete habari njema kuwafungua waliofungwa. Na mimi nakuombea ile habari njema ya Yesu ishuke kwako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako miwili juu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Hebu inua mikono yako, mwambie Mungu usiyeshindwa. Mwambie Mungu usiyeshindwa. Mwambie Yehova usiyeshindwa. Inua mikono yako juu. Imba tena, mtumishi wa Bwana. Mtafakari Mungu. Mtafakari Mungu. Wewe ni Mungu Yesu usiyeshindwa.
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Usiyeshindwa Bwana. Usiyeshindwa Yesu. Yesu. Tuimbe wote.
usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa. Usiyeshindwa, usiye. Ukiwa umeinua mikono yako mwambie Bwana, wewe hautashindwa. E Bwana, mwezi wa saba hautashindwa. Nimekufundisha namna ya kuomba. Hebu fungua kinywa chako. Baba uliyeko mahali hapa, kijana uliyeko mahali hapa, ingia katika huo upako, mwambie Bwana, ninakutukuza uliyenitoa Januari ukanileta mwezi wa saba, na leo ni tarehe ya 7, ni namba ya ukamilifu, ni wiki ya kwanza imekatika ya mwezi wa 7. Mwambie Bwana unaweza.
Yesu unaweza. Nataka kuona watu wanaoomba mahali hapa. Nataka kuona watu wanaolitia jina la Bwana mahali hapa. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mtumishi wa Bwana, mwambie Bwana, wewe hautashindwa kwa watoto wangu, hautashindwa kwa kazi yangu, hautashindwa kwa kila nilicho nacho, hautashindwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, unaweza kwa watoto wangu, unaweza kwenye ndoa yangu, unaweza kwenye kazi yangu, unaweza kwenye familia yangu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, unaweza. Yesu, hata sasa unaweza kumtoa mtoto wangu kwenye kifungo, unaweza kuponya, unaweza kuniinua, unaweza kunitetea. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya uweza. Mungu ishiye na kumiliki, unaweza Yesu, unaweza Agape, unaweza kwa mjane, unaweza kwa yatima, unaweza kwa huyu mama, unaweza kwa huyu baba, unaweza kwa huyu bibi, unaweza kwa huyu binti, unaweza kwa huyu kijana. Baba unaweza kwenye ndoa zetu, unaweza kazini kwetu, unaweza kwenye biashara, unaweza kwenye uzao, unaweza. Yesu unaweza, Baba unaweza, Yesu unaweza. Hatuna makimbilio mengine zaidi ya kwako unayeweza. Hata saa hii unaweza kumwokoa huyu kijana, unaweza kumwokoa huyu binti, unaweza kuponya, unaweza kutufungua. Yesu unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu waweza, ni Mungu jibuye kwa moto. Hakika Baba unaweza, Yesu unaweza. Tunakuadhimisha jioni ya leo, uliyetupa tarehe ya 7, uliyetutetea, ulitutoa Januari, ukatupa miezi 6, sasa umetupa tena msimu wa pili wa huu mwaka. Yesu unaweza, tumeona unavyoweza, tumekuona kwa kanisa, tumekuona kwa nchi ya Tanzania. Yesu unaweza, haujawahi kunyamaza. Yesu unaweza, Baba unaweza, Roho Mtakatifu unaweza, uishie na kumiliki unaweza, unayejibu kwa moto. Hakika Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Yesu, Yesu, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu, mwambie Baba, sijatenda mema, nimekutenda dhambi peke yako, ninaomba rehema. Hebu nenda mbele za Bwana, omba rehema. Umemshukuru Mungu, mwambie Baba, sasa ni rehema. Kabla sijaja kwako nikileta hoja, nisaidie Baba, ni rehema. Nenda mbele za Bwana, tengeneza ibada yako binafsi, tengeneza maombi yako binafsi. Ukisikia kupiga magoti, wewe piga magoti. Ukisikia kulia, lia. Ukisikia kutoa machozi, wewe toa machozi. Nenda mbele za Bwana kadri unavyojisikia ndani, mwambie Yesu, nimekuja, nimekuja na dhambi zangu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja na kila ulicho nacho, kwa jina la Yesu Kristo, na kila nilicho nacho nimekuja Baba. Mwambie Yesu, peleleza, peleleza ndani yangu, peleleza kwenye familia, peleleza malango yangu, peleleza, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya uweza. Mungu ishie na kumiliki, peleleza ndani yetu. Ikiwa kuna njia iletayo majuto, Yesu katurehemu. Ikiwa kuna njia iletayo majuto, Baba ukaturehemu. Tunakuja mbele zako, tumekutenda dhambi, tumefanya mambo mabaya, tumefanya uchawi, tumefanya uganga, tumeanguka kwenye uzinzi, tumeanguka kwenye uasherati, tumeanguka kwenye ulevi. Yesu, tunakuja kwako, peleleza ndani yetu, turehemu Jehova, turehemu Mungu wetu, turehemu Bwana wa mabwana, turehemu Yesu, tusamehe. Hatuna makimbilio mengine zaidi ya kwako, Zaidi ya kwako, zaidi ya kwako. Yesu turehemu, Baba turehemu, Baba tusamehe. Tumekuja kama tulivyo, rehema yako kwenye ndoa zetu, rehemu kwa watoto wetu wa kiume, kwa watoto wetu wa kike. Yesu rehema yako Baba, karehemu, karehemu malango ya mji, karehemu e Bwana, kule kazini, kule kwenye biashara kuna uovu mwingi. Yesu katusaidie, hatuna kingine zaidi ya damu yako Yesu. Jesus, inua mikono yako miwili mbele za Bwana, tamka maneno haya. Tunaingia kwenye maombi yetu ya mwisho. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, ninasimama na neno la Mathayo 18:18, lolote nitakalofunga hapa duniani na mbinguni limefungwa kwa jina la Yesu. E Bwana, yule malaika aliyepiga ngurumo, ile nguvu iliyoshuka ikapiga kishindo ikawatawanya wale Wafilisti, ninaomba hiyo nguvu ishuke saa hii iwatawanye maadui zangu wote, kila vita iliyoelekezwa kwangu. Yesu pigana, Yesu pigana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu akupiganie, mwambie Yesu akutetee. Nenda mbele za Bwana. Kama ni kwa ajili ya watoto, lia kwa ajili ya watoto. Kama ni kwa ajili ya kazi, lia kwa ajili ya kazi. Kama ni kwa ajili ya uzao, lia kwa ajili ya uzao. Kama ni kwa ajili ya ndoa, lia kwa ajili ya ndoa. Kama ni kwa ajili ya watoto, kama ni kwa ajili ya biashara, nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu, tikisa, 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 tikisa Yesu, tikisa, tikisa, pigana Yesu, pigana Yesu, pigana Yesu. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pigana Yesu, pigana Yesu, pigana upande wake, pigana, pigana Yesu, pigana kwenye hizi nyumba, pigana kwenye hiyo ofisi, pigana kwenye uzao, pigana kila vita, kila vita naipiga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za kishetani tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Tunakwenda kuteketeza madhabahu za kishetani, tunakwenda kuteketeza nguvu za giza, tunakwenda kuharibu mamlaka za giza, tunakwenda kuharibu ufalme wa adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Yesu, nimekuja. Yesu pigana, pigana, pigana Yesu. Juu ya mtaji wangu pigana, juu ya ofisi yangu pigana, juu ya kila nilicho nacho. Mwambie Yesu pigana, mwambie Yesu pigana, Yesu pigana. Baba kapige ngurumo, Yesu katutetee, Yesu katushike, Yesu katuokoe. Hatuna kama wewe, hatuna kama wewe Yesu, hatuna kama wewe Yesu, hatuna kama wewe Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie uishe na kumiliki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya uweza, kwa damu ipitayo damu zote. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, ushikae maagano, unayejibu kwa moto, kawapiganie pale kazini, kawapiganie kwenye uchumi wao, kawapiganie kwenye hiyo ndoa, kawapiganie kwenye kuwa na kuolewa. Yesu kawapiganie hayo magonjwa, hayo magonjwa yaachie, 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 yaachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ukapigana, Yesu ukapigana, Roho Mtakatifu ukapigana. Baba pigana. Yawezekana tulipigana wenyewe, Yawezekana tulitumia akili zetu, yawezekana tulienda kwa kutumia ufahamu wetu, lakini saa hii Yesu, shuka kule kwenye familia, shuka kwenye uzao wa kiume, shuka kwenye uzao wa kike, shuka kwenye zile ndoa, shuka kwenye hizo ofisi, shuka kwenye hizo biashara, shuka kwa watoto wetu wanajiandaa kurejea mashuleni. Yesu kapigane. Wengine wana mitihani ya kitaifa, Yesu pigana, kawatetee vijana kwa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba e Bwana, vijana wetu wakakujue katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja asimame. Hebu kila mmoja asimame. Nilifika mahali hapa nikasikia Jumapili ni ibada ya vijana. Nilimbariki Mungu kwa ajili ya vijana. Ninaomba kwa jina la Yesu, nimesimama kwenye hii madhabahu ya kwamba hawa vijana walioko kwenye usharika huu, kama Mungu alivyoniinua akamwinua Bukuku katikati ya vijana, Mungu ajiinulie watumishi kwa jina la Bwana. Mungu akazae, isiwe Jumapili ya kawaida, vitazaliwa vya mwilini, lakini Mungu ajipatie watumishi ndani ya hili kanisa, watumishi sio mmoja, watakaosimama kwa nguvu ya Injili, watakaohubiri Tanzania hii na nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu akaokoe, akawainue mabinti hata kama hawaeleweki wakaeleweke, akawainue vijana wa kiume. Wiki hii iwe ni wiki ya kumzalia Bwana, na tunaiombea hiyo ibada ya Jumapili ikawe ni ibada ya kuinua watumishi wa Mungu. Baba alituinua miaka ile, miaka ya 90 mpaka leo hii. Acha Mungu akazae, acha Mungu akazae, acha Agape wakazaliwe watumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya hii sadaka watumishi wako wanaenda kukutolea. Ninakuomba sadaka isiwe bure, ni sadaka ya machozi, ni sadaka ya ibada binafsi ndani yao. Ninaomba hiki walichoomba wakakikute nyumbani, wakakione kazini, wakakione kwenye biashara, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Sasa najua tumefika mwisho na ni muda mzuri, nataka tuimbe hapa, na tutakapoimba utatoa sadaka, alafu nitamkaribisha mchungaji kama atakaribisha mgeni wetu atusalimie, alafu aachilie baraka. Ni dakika kama 2 tu au 3 kwa jina la Yesu. Unamshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru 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 Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Hebu simama, piga makofi, piga makofi mbele za Bwana,
Namshukuru, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
piga makofi ya juu, piga makofi, piga makofi, haleluya.
Ametenda matendo makuu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru
Namshukuru Mungu, ame ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Ongeza makofi mengi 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 kwa Bwana. Amen. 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 Basi unaweza kuketi kidogo, nimkaribishe mtumishi wa Mungu atusalimie, baadaye nitaachilia baraka, halafu tutarudi majumbani mwetu. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na mshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia hata kwa nafasi, wala hata sikustahili, kwa sababu mimi hapa ni nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kama wewe, jina la Bwana libarikiwe. Ngeukie jirani yako, mwambie mtumishi anasema yani amekuja kama wewe. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Mungu akubariki sana. Lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, rafiki yangu sana, ambaye sasa wewe ulipata taarifa za lile jambo lile tuliloambiwa kwamba tutatuma nguvu nyingine. Sasa uliondoka, mimi na baadhi ya wenzangu hapa, moto ambao ulituwakia ulikuwa sio wa kawaida kipindi hicho, ila Mungu alitutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Nkini anafahamu, nikitembea mahali huku nyuma mtu anakuja anafuta hatua zangu kwamba huyu ni pepo amepita. Kiti ulichokikalia hicho ukiondoka kinapinduliwa, kinaombewa. Yaani mtu nampa mkono namsalimia anakataa, mimi ni pepo. Lakini nyakati zile zilipita, Bwana ametuinua katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ninachokiamini lilikuwa ni kusudi la adui la kuua vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, tuone kama hatuna Mungu. Lakini Mungu alipotuthibitisha kwa muhuri ambao hauonekani kwa mwanadamu, unaweza ukagongwa muhuri tusipouona sisi, mbingu zikiuona. Uamini huo, tembea na Yesu. Mungu awabariki sana, hongereni. Niwaombe mkiweza, naona mimi nimepata leo vitu vizuri. Ukiweza tuma message, bando lisishe hivi hivyo, waambie watu. Mimi nitakuwa barozi wa kuambia wengine. Kesho Mungu akinisaidia naweza nikaja na wengine wawili watatu. Naomba nikija na wengine, na wewe pia uje na wengine. Mungu awabariki sana baba, asante.
Amen. Barikiwe sana baba. Barikiwe. Haleluya, haleluya tena. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Pamoja na kusema kwamba haustahili, Bwana amekustahirisha. Bwana amekustahirisha. Na azidi kukustahirisha hivyo hivyo. Mlawi, Mungu akubariki. Mlawi, Mungu akubariki. Hakika Bwana anakutumia. Nikushukuru wewe uliyekuwepo tena leo siku hii ya tatu. Mungu akubariki. Karibu siku ya nne kesho tupate kuendelea. Ni vitu ambavyo Mungu aliviandaa kwa ajili yetu. Semina hii ni kwa ajili yako na ndio maana uko hapa. Mungu akubariki sana. Basi tunaweza kusimama sasa, nitoe baraka za Mungu kisha tuenende majumbani mwetu. Uinamishe kichwa upokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, yeye mwenyewe akupe amani. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki sana. Basi niwatakie jioni njema, lakini karibuni kesho tena saa 12 kama kawaida, na baadaye jioni tena tupate kuendelea pamoja. Mungu.